Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yasema kwamba zaidi ya wataalamu ya asilimia 98 waliofanikisha zoezi la sensa walikuwa ni Watanzania. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kwamba wataalamu waliofanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapa Tanzania, asilimia 98 walikuwa ni Watanzania. Hayo yameelezwa leo mnamo Oktoba 31 na mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alipokuwa akitoa tathmini yake ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika uzinduzi wa ripoti ya sensa iliyofanyika huko jijini Dodoma. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.